Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna watu wanahudhuria sherehe. Yaani mwanaume na ndevu zake anahudhuria sherehe, hakuna hata nyama, anaambiwa njoo uzindue nyumba. Wanazunguruka tu, wanazunguka kwenye nyumba nzima. Mwanaume anazungushwa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzie. Anafika mpaka chumbani anaambiwa hiki chumba. Kilichoendelea kitu gani? Kamera nzima. Yaani wewe na ndevu zako hivi unaitwa, unasema bwana njoo mimi nazindua nyumba. Wewe utakuja, lazima utaniangalia kwanza nakujaje. Nikiweka kitanda, wewe ukizindua nyumba ukiweka kitanda mimi siwezi kuja. Lakini ukiwa empty nitakuja. Lakini mwanaume kaeka kitanda, alafu basi ungewekea hata nyama wale. Unashindwa kuwekea hata nyama. Unamzungusha wapi we? Alafu chumbani kamera ikakata.
Ai.
Chumba kina kitanda. Mbwa tuseme inna lillahi la ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi
Ndugu zangu, sisi tunaumia ni sisi. Najua, mimi najua waandishi. Kuna watu wana press kila siku. Kuna watu wana press za kila siku. Mikataba ya 3500, 4500. Yaani kuta umesikia mama wewe brand kama ya kwangu mimi ukaambiwa wewe nikae balozi kwenye nyumba ya mtu. Kweli? Mimi mwenyewe nina gorofa.
ya bilioni 1.
Sasa kuna watu wana press kila siku. Unauliza unalipwa bei gani? Yaani 3500, 3500. Sawa, mara leo yuko Tabata. Akitoka mara yuko Sinza kwa Remi, kesho kutwa kwa Mburahati. Wewe sawa, hata kama una njaa utakumaliza nyumba kujenga. Ndio hivyo za 3300. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sasa, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako hivi. Umeona, au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda. Kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione hiki kitanda. Mwanaume wewe utaingia?
Siwezi kuingia.
Nakuuliza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Kuja mimi nijenge nyumba kubwa, kwa sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe nisiweke vitu ndani. Sitaka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu tuizindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6, alafu namchukua mwanamume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele, njoo ukione kitu. Hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Na lazima niwe wakali. Na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kipumbavu, tamaa za shilingi 3500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue mapua. Bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa. Katoni 9 nampa. Anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium. Sasa nawaulizeni, yule mapua amesha kufanya kuwa balozi wa taasisi au kampuni yenye vision ya hizi? Sana sana utasikia tu vision yetu tupate ile tukacheze kamari. Lakini hapo umeona sustainability. To sustain kwenye value, kuhakikisha stakeholders wote wana satisfy. Jamani, kwa sisi ambao tumeenda shule form 1 mpaka form 4, mnakumbuka ile definition ya commerce. Commerce, this is the exchange and distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy human. Wamelirai humo. Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga foleni, naambia no, nyinyi nendeni kwa mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani pale? Mtu anakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi Zura, ili jengo sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you. Sasa sawa basi, kilichoendelea chumbani hatujui. Hata kuwapa nyama. Hii sausage bei gani?
Hiyo shilingi 8,000.
Shilingi 8,000 bei ya jumla, bei ya jumla reja reja 10,000.
Bei ya jumla reja reja 10,000.
Hizi hapa 10,000. Na hiyo nyingine
Hii shilingi 6,000.
unajiita tajiri, umerundika watu unashindwa kuwanunulia sausage. Unawazungusha watu kutwa kucha, unashindwa kuwanunulia sausage. Jamani, 8,000 bei ya jumla. Hii shilingi ngapi umesema?
6,000.
6,000 bei ya jumla. Kweli tunashindwa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu jamani wa Tanzania, tunapoleta watu huu sasa hivi tupo kwenye holiday seasons, kipindi cha sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Wakati nawasihi muendeshe kwa utulivu barabarani, lakini nawasihi mkifika supermarket msisite kuuliza product zetu ili muweze kukizi furaha katika majumba yenu. Nyumba ni furaha. Tusio wanaume wa kuzaa tu watuhudumie. Kipindi hiki unaangaliwa.
Hudumia, beba hata mbili tatu, peleka nyumbani. Sasa waambie kangeni, unavimba pale sebuleni. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume wanaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzio kurudiana na ex wako, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi, mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja kwa hapana, usichukue nyama hiyo, sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe, mshipa unakusimama, unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat, utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako ulisema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa, najiuliza na wewe uko tayari kumzalia tembo? Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala ziko nakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze, kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama nenda achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii mmetengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza. Tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam tumepata mvua. Kwa hiyo tuseme tu alhamdulillah rabbil alamin. Na ndio maana baadhi ya waandishi naona mmechelewa, si haba. Kwanza nishukuru pia mkurugenzi management ya Kilimanjaro Meat na Kilimanjaro Fresh. Hawa ni supplier na maproducer wa nyama, lakini pia maproducer wa maziwa fresh, mtindi, yogurt, zote unazipata hapa. Niwashukuru kwa kukaa na kufahamu thamani na ukubwa wa brand ya Mwijaku kuweza kusogeza mbele gurudumu letu. Mimi niwaambie waandishi wa habari, maisha lazima yaendelee, maisha lazima yawe na makusudio. Kwenye maisha ilikuwa na makusudio, lazima ujiwekee vipaumbele. Moja kati ya vipaumbele vingi katika majumba yetu tunaishi, ni sikufiche, nyumba bila nyama haiendi.
Haiendi kweli kweli.
Nyumba bila haiendi.
Bila nyama haiendi.
Utawalisha watoto marage, utawalisha watoto mbaazi, utawalisha watoto chooko, utawalisha watoto majani ya kunde. Mwisho wa siku kama hujaweka kitu kama hichi ndani ya meza, ile tibo ilikuwa kabisa kwa na mfupa.
Tibo ni
Kama nyumbani hujaweka kitu kama hichi, nisikufiche, bado haujafika hatua ya kusema maamuzi ya nyumba yako umeyafanyia sahihi. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, moja kati ya brandi kubwa ambayo hapa inakwenda kukidhi haja za mafamilia zetu. Wewe kama una restaurant, wewe una sehemu ya baga, una nyumba ya kifahari, unaishi hata kama chumba kimoja, nyumba ni nyama.
kweli.
Maini yanataka nyama. Huwezi kukaa ndani ya nyumba kuyatunza maini kama huna nyama.
Nyama.
Mimi niwahakikishie kuwa Watanzania wanajua vilivyo bora. Mwaka 2023 tunaona kabisa nyinyi mlikuwa mabingwa katika kutoa service na huduma zenu, product zenu zilikuwa number 1. Kwa hivyo tumekuja ku-add product nyingine ya nyama. Mimi nilipoongea na mkurugenzi nikasema sitaki kurudi nyuma. Najua ubora wenu mliofanya kwenye maziwa, najua ubora wenu mliofanya kwenye mtindi, najua ubora wenu mliofanya kwenye yogurt. Kwa hiyo nikasema hii ni sehemu sahihi sasa hivi sasa kuwaambia Watanzania wenzangu waweze kujua bidhaa bora yenye kukidhi haja. Hizi hapa jamani, tusipepese macho. T-bone hii hapa, ngoma ina mfupa, unaweza ukachukua ukaenda ukachoma. Umeelewa vizuri? Lakini ngoma watoto wa baga, tunajua watoto weekend sasa hivi wapo likizo, lazima wawe baga. Kuna watu wamezaa tu kuhudumia hawajui. Mtoto anataka baga, basi anataka kununua mkate kutengeneza mwenyewe unashindwa.